Vijana tunataka kuwasikiliza vijana wenu na wao waseme, ili watu wapate yani kusikiliza kauli zao.
Mashallah, shukran sana Sheikh Yusuf. Tunaomba vijana wawili waweze kuzungumza. Naam, Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya vijana wote twashukuru kwa kuitikia mwito wetu. Twashukuru kwa vijana wote kujumuika leo. Ingawa ingekuwa kuna mkutano huu, ingekuwa wengine wako mbali sana, lakini twashukuru sote tumejumuika pamoja, na inshallah tutafurahi chochote mtakachotusaidia na chochote mtakachoamua kutusaidia tutafurahi inshallah, na Allah atawazidisha inshallah cha zaidi inshallah.
Nashukuru kwa mwito wetu tuliowaita Sheikh wetu Yusuf Abdi na ndugu zetu wageni wengine. Twawashukuru sana kwa kusikia mwito wetu. Na mimi ombi langu ambalo nitalizungumza leo ni ombi moja tu. Nitarejelea lile lile neno langu nililozungumza mara ya kwanza. Tumechoka kukaa maskani, tumechoka. Na wakumbusha tena nyote ambao mtaiona hii clip, ulimwengu mzima yote atakayoona hii clip, wallahi wa billahi wa tallahi, tumechoka ndugu zangu, hatujachoka maskani? Tumechoka. Wallahi tumechoka. Tumechoka ndugu zangu, nawaomba tumushikane, tuwe na sisi karibu, nawaomba tena, nawaomba. Shukran, jazakallahu khairan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tumeshukuru sana kwa timu ya AQ kuja kujumuika na sisi, na ningependa kumkumbusha Sheikh Yusuf Abdi kwamba ametukumbusha na akatuambia kwamba angependa kumuona kiongozi wetu Ustadh Obo akitushika mkono na kutuambia tufanye jukumu lolote kama kusafisha mtaa, kuondoa pahali maskani ya bangi, tukafanya maskani mzuri. Kuna jambo moja ambalo kwamba linaendelea na inshallah tutachoka kulifanya, na hilo jambo kwamba nitakumkumbusha Sheikh na nafahamu analifahamu vizuri sana. Tumeweza kutengeneza kikundi kidogo, na ambacho kama kikundi chenyewe si cha watu wazima na si cha watu wenye makampuni zao, na ni kikundi cha watoto ambao kwamba wingi wao ni wanafunzi na wingi wao hawana kazi, lakini wamekiita hicho kikundi Smile to Orphans. Kikundi chenyewe cha kupeleka furaha na tabasamu kwa mayatima, na wanafunzi hao na vijana wao hawana kazi, lakini wamejitolea japokuwa kwa siku kutoa hata kama ni shilingi 30 kutia kwa akaunti, ili ikigrow akaunti yenyewe wapeleke hata kama ni mradi wa chakula, ni nguo, ni mashafu.
Allahu Akbar. Takbir.
Hilo ni picha moja ni kubwa sana. Tutakapopata msaada kama huo, ni mkono ambao kwamba wametushika, wametuenua, na mkono huo wametufurahisha sisi, na sisi pia inshallah Mungu kama ametujalia ikawa ni imefunguka mradi huo, kwa nini na sisi tufurahisha mayatima?
Allahu Akbar. Takbir.
Hivyo tungeomba sana walioko duniani kokote pale kwa kona hii watusaidie sana, ambapo kwamba tukipata msaada huo nasi pia inshallah Mungu katika siku za usoni atatujalia na uwezo tusaidie na wengine na wengine na wengine.
Mimi nataka kuambia wanaonitizama ulimwengu mzima ya kwamba mimi niko Kisauni na ni mzaliwa wa Kisauni. Naamini na nakiri kwa moyo wangu ya kwamba vijana wa Kisauni waweza. Kama walivyosifika nyuma kwamba Kisauni ni hatari, kama alivyosema Sheikh Yusuf, mgeni akitaka kuja sema kama Kisauni sitaki. Lakini pia naamini ya kwamba kwenye moyo wangu wageni kokote walipo, kwa kupitia hao vijana wa Kisauni waweza pia wao wakiulizwa wataka kwenda wapi kuishi, akasema Kisauni. Kwa sababu gani? Ni watoto na vijana na mabarobaro ambao kwamba mmekulia nao, lakini wanalolihitajia zaidi ni hilo la kutaka kushikwa mkono.
Allah. Takbir.
Kazi kwenu, na lolote mtu analolifanya basi hujifanyia kwa amali yake mwenyewe. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha wa ma rabbuka bidhallamin lilabid. Kwa hivyo kwenye yote haya tunayoyafanya, mwisho faida yarudi kwetu sisi. Mwisho kabisa, mimi nikimaliza, kabla sijapeleka kwa upande wa AQ with Youth, nasema ya kwamba twawashukuru sana tena sana kwa kule sisi kuzungumza kwa kanda moja ama video moja na kuweza kwenu kuitikia. Twawashukuru na Mungu atawalipa kila la kheri.
Amin ya rabbil alamin.
Hatutaki kuingia kwenye kifungu cha hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, man la yashkuru nasa La yashkurullah, asiyeshukuru watu basi na Mungu hamshukuru. Kwa vile mlivyotufanyia twawashukuru sana, na Mungu awalipe kila la kheri. Naregesha maiki hii kwa upande wenu ili kile mlichotuletea tuweze kukipokea kwa furaha na mapana na marefu. Falyatafadhalu.
Kabla ya hapo labda ningempa Abdul Qadir aeleze kidogo AQ with Youth ndio kina nani, ili kidogo mupate kutujua sisi malengo yetu ni nini, yani itakuwa vizuri. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okay, yangu hatakuwa marefu kwa sababu mingi yalo malengo yetu yashatajwa tayari. Lakini mimi najua twaweza. Au sio jamaa? Twaweza tuwezi? Haya basi. Langu la kwanza nataja zile mission zetu, vision zetu, atakuwa tufike wapi na zile value zetu, tabia zetu zitakuwa ni zipi. Hii si mimi peke yangu, hii twalenga youth alivyosema ni. Kwa hivyo youth sote ni youth hapa. Sawa, la kwanza ni kuwasaidia youth na wamama ambao hali zao ni nzito. Hiyo ndio mission yetu. Kuinuana sura inshallah iweze kusaidia jamii yako, uweze kuwa na mtu, wewe pia uwe mtu pia. La pili ni vision. Tunataka kujiona tuwe wapi? Tunataka tuwe ni kundi ambalo limepambazuka sasa, ambalo litaleta badiliko kama anavyosema watu walivyosema ustadh, kuwa Kisauni kwajulikana kuwa ni kubaya, kuwa sasa ndo Kisauni ndo mahali watu wote wataka kuja. Nyinyi sote wamoja hapa jamaa, au sio? Upande wa tabia sisi tunataka tuwe ni wa kweli, la kwanza. La pili uadilifu ni kitu muhimu sana. La tatu uaminifu. Hizi ndo tabia ambazo tunazitaka kwa watu wa AQ Foundation. Na AQ Foundation tuwakaribisha youth yoyote. Hizi ni mambo tutakwenda mbio inshallah na nyinyi. Haya si mwanzo hapa. Wala si tutaishi hapa, tutaendelea na nyinyi. Inshallah tushaambiwa sasa maybe representative atakuwa yo Obo, nitawasiliana naye aweze kunipatia majina na information zenu inshallah tutaendelea baada hapo inshallah. Wajazakallahu khair.
Tayeb, AQ imeleta zawadi mbili. AQ kwanza tutakuwa na mashruu ya mmoja wenu, au bwana mjua ni nani, ambaye yeye tutamwanzishia kwa sababu ana biashara ya kuuza sambusa, ili tumuongezee mtaji wake ili apate kujiinua. Kwa hivyo tuanza na yeye, sio ndo tumalizana na yeye. Tuanza na yeye alafu mnakuja nyote kwa list biidhnillahi taala. Lakini tutaona zile juhudi zenu, tutaona vile, maana sisi tunataka vijana wajishughulishe. Ukiona mwenzako leo amesaidiwa, wewe fikiria kesho utafanya kitu gani, kisha utupigie simu, mimi nimeanzisha jamaa leo na mimi nauza samaki hapa, tutakuletea kijifiriji pale. Elewana jamani? Hivyo ndo tunataka, sababu lengo letu sisi tunataka wewe ukisha kutoka hamu yako yote wewe ukisha kuuza biashara yako ni kuswali na kwenda wapi? Nyumbani, ushughulike familia yako. Maskani haina faida. Miaka mingapi mmekaa maskani? Naambie mmoja nani hapa iliyomtajirisha maskani? Maskani haikufanya kitu, itakuharibu tu. Tumeelewana jamani? Na zawadi nyingine kutoka kwa AQ ni nyote mlio hapa watu 46 ambao nimepewa hesabu yao. Tuna 25,000 zenu, kila mtu 500 leo, aende akale lunch vizuri leo hivi biidhnillah taala.
20 ndo hizi inshallah. Na 25 ndo hizi.
Hizi ni 20 sio?
Hizi 20.
25 kwa yule mwenye kupewa, watu 46 20, mimi nitaongeza 3,000 nitakutumia baadaye 23,000, watu 46 kila mmoja apate shilingi 500 kwa leo. Hiyo itakuwa kwa AQ. Jazakumullah khair.
Hizi pesa ambao kwamba leo alhamdulillah kuna kijana ambaye kwamba ana miradi yake kama alivyosema Sheikh Yusuf Abdo ya kuuza sambusa, viazi, nyama choma, kababu, kaimati. Sitaki kutaja sana, wengine chai hata tuja kunywa sisi kwa kuwa na hamu ya kuwapokea AQ with Youth. Lakini kijana huu nataka mumuone hadharani hapa, naye atoe shukurani kwa kuwapa AQ with Youth. Falyatafadhal ndugu yangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kabla ya shukrani mkabidhi kwanza. Mashaallah. Zile 25 mkabidhi.
Nashukuru sana kwa mashehe kuja kutembelea na kupatia msaada huu. Inshallah nitaendelea kufanya kazi na juhudi zangu inshallah, na mtaona kazi yangu ninayofanya inshallah.
Barakallah.
Shukran sana.
Naam Sheikh, lolo tupe dua inshallah.
Dua yako.
Mimi kwa ufupi ni tu kuwapongeza vijana wetu wa Kisauni. Tawaambia tu almuhimu ni juhudi yenu, muoneshe dunia yani Ule ukweli wenu uliozungumzwa na uadilifu wenu na uaminifu wenu. Hiyo ndio msingi mkubwa ambao kwamba itaifanya dunia macho yao yote yawe kwenu. Mwisho nimeambiwa nitie dua, lakini insha Allah nitampa Sheikh Yusuf, yeye ataendelea na dua.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Ya Allah ya Karim ya Rahman ya Rahim ya Hayy ya Qayyum ya Dhal Jalal wal Ikram. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ika al-husna wa sifatika al-ula wa nas'aluka bismika al-a'zam alladhi idha du'ita bihi ajab wa idha su'ilta bihi a'tait an tahdiyana ila tariq al-haqq wa ila siratin mustaqim. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا شابا إلا أصلحته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا ظالما إلا قهرته، ولا حاجة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تدع فينا شقيا ولا محروما. وصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا.